Mshike Mshike kimeletwa kwenu kwa udhamini wa maji ya kunywa ya Uhai. Maji ni uhai.
Musa Hassan Mgosi avuliwa umeneja Simba, nafasi yake apewa Dr. Kapinga. Katika kutesti mitambo, mabingwa Yanga wa wachapa Moro Kids bao 5-0. Neymar sasa rasmi aondoka Barcelona kutua PSG kwa dau la rekodi ya dunia. Na Azam FC wasikitishwa na porojo za beki wao Gadiel Michael, wadai analazimisha kuhamia Yanga kinyume cha utaratibu.
Mimi naomba niwaambie tu Watanzania kwa ujumla, kuna vitu vingine vinahitaji ustadi katika maongezi.
Kwa hayo na mengineyo nakwambia karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani kwa hisani ya Maji ya Uhai. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, karibu.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Mohamed Ibrahim anaingia, Mohamed Ibrahim, Mohamed Ibrahim akaka Mnyete!
Ndiyo, this is Simba. Ni Azam TV pekee inayokusherehesha siku hii ya wanasimba wote. Simba Day, kisimba zaidi.
Karibu sasa katika Mshike Mshike Viwanjani. Mshambuliaji wa Brazil Neymar da Silva Santos Jr rasmi anaondoka Nou Camp baada ya wakala wake kuthibitisha kuwa dili la kujiunga na PSG huenda likakamilika saa chache zijazo. Baraka Mpenja anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Hapa ni wakati Neymar da Silva Santos Jr akiwasili mapema asubuhi katika mazoezi ya kikosi hicho cha mabingwa mara 24 wa La Liga, ligi kuu soka ya Hispania, akiongozana na baba yake pamoja na wawakilishi wake wengine. Imebainika ameyatumia mazoezi hayo kuwaambia wachezaji wenzake kuwa anaondoka Football Club Barcelona, wakati huu Paris Saint-Germain wakitajwa kuwa wako tayari kulipa ada ya uhamisho ya dola za Kimarekani milioni 262. Neymar alitumia takribani dakika 30 mazoezini hapo kuzungumza na wachezaji wenzake baada ya kuruhusiwa na meneja wake mkuu Ernesto Valverde kuondoka kwenda kufuatilia mambo yake ya uhamisho.
El jugador Neymar Júnior, acompanyat del seu pare i representant, ha comunicat al Futbol Club Barcelona la seva decisió de marxar del club en una reunió celebrada aquest matí a les oficines de l'entitat.
Neymar, baba yake pamoja na meneja wake wamezungumza na uongozi wa FC Barcelona kuhusu uamuzi wa mchezaji huyo kuondoka klabu hapa mapema hii leo. Kutokana na uamuzi huo, tunawakumbusha tu ada ya uhamisho wake iliyopo kwa mujibu wa mkataba wake wa sasa ni euro milioni 222.
Davant d'aquest posicionament, el club els ha comunicat que els remet a la clàusula de rescissió del seu contracte en vigor, que des del passat 10 de juliol és de 222 milions d'euros.
Na pia tumewaambia kuwa ada hii ni lazima ilipwe yote.
I a més, que aquesta clàusula haurà de ser abonada en la seva totalitat.
Walikuwa wanadai posho ya ongezeko la mkataba wake.
D'altra banda, en resposta a la reclamació del cobrament de la prima de renovació, el club els ha reiterat que es manté dipositada davant de notari fins a la resolució del cas.
Klabu imewahakikishia kuwa fedha zao zipo mpaka pale maamuzi rasmi yatakapofikiwa.
Neymar amerejea Hispania Jumanne usiku akitokea nchini China ambako alihudhuria ziara mbalimbali Za udhamini binafsi, ametumia Jumatano ya Agosti 2 kufikisha ujumbe wa kuondoka kwake kwa wachezaji wenzake wa Barca. Muda mchache baada ya kikosi cha Barca kufanya mazoezi bila mshambuliaji huyo, Neymar alionekana maeneo ya uwanja wa ndege ambako anaarifiwa ameondoka nchini Hispania, yeye na wakala wake. Neymar amegoma kuzungumza chochote wakati wakala wake Wana Ribeiro akithibitisha kuwa tayari wamepokea ofa kutoka PSG na saa chache kutokea sasa kila kitu kitawekwa hadharani.
A partir do momento que o Neymar me deu sinal verde,
Baada ya Neymar kupokea ofa hiyo Agosti mosi, nilienda Paris na huko ndiko kuna makubaliano ya PSG kulipa ada ya uhamisho ambayo itakamilika saa chache zijazo.
eu acredito que essa semana ainda.
Ili PSG epukane na adhabu kutoka shirikisho la soka duniani FIFA, Neymar atalazimika kuilipa Barcelona fedha hizo za uhamisho yeye mwenyewe, hatua ambayo inamaanisha Neymar ataingia mkataba wa euro milioni 300 wa kuwa balozi wa fainali zijazo za kombe la dunia.
Mshindi mara tano wa Ballon d'Or Lionel Messi amemtakia kila la heri pacha wake Neymar Jr baada ya dili la Brazili huyo kwenda PSG kuwa mbioni kukamilika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Messi ameweka video ikionyesha nyakati tofauti walizokuwa pamoja na kuambatanisha ujumbe ufuatavyo. Anasema ilikuwa ni fahari kubwa kushirikiana nawe kwa miaka yote hii. Neymar rafiki yangu, na kuombea kila la heri kwenye hatua hii mpya ya maisha yako. Tutaonana siku za usoni. Na hiyo ndiyo video ambayo Lionel Messi ameposti katika ukurasa wake wa Instagram. Turejee hapa nyumbani Tanzania, ambapo timu ya Azam FC imetoa ufafanuzi juu ya suala la mchezaji Gadiel Michael Mbaga kuhusu kunyimwa chumba cha kulala na kuzuiliwa kufanya mazoezi na kikosi cha timu hiyo wakati huu wa maandalizi ya kuelekea msimu mpya wa VPL. Taarifa ya Pasco Kabombe inasomwa na Ali Bakari.
Akizungumza na Mshike Mshike viwanjani, meneja wa timu hiyo Philip Alando ameelezea ukweli wa sakata hilo, ambapo amepinga shutuma zilizoelekezwa kwao na mchezaji huyo.
Mimi naomba niwaambie tu Watanzania kwa ujumla, kuna vitu vingine vinahitaji ustadi katika maongezi. Azam pale complex ni kambi. Hakuna chumba kilichoandikwa kwamba wewe Gadiel Michael utakaa hapa milele, kwa sababu pale ni kambi, ni sehemu ya mpira, watu wanaingia na kutoka. Gadiel hayupo, wachezaji wamekuja na tulikuwa na wachezaji pia wako trial. Kwa hiyo tutakeep kile kitanda cha Gadiel mpaka siku Gadiel arudi? No. Sasa baada ya huyu bwana kuja, kwa sababu hakutoa taarifa anakuja lini, huwezi kumwambia tu mchezaji toka toka toka, Gadiel anakuja. Hapana. Baada ya pale alirejea kwenye sehemu yake, analala na Abdalla Heri ambaye alikuwa analala na Mudathir Yahya ambaye ameenda Singida United. Hakuna aliyemtoa Gadiel kwenye chumba. Kuhusu mazoezi, Gadiel anasema kwamba amezuiliwa mazoezi. Nadhani hakuelewa kilichokuwa kinafuata. Aangalie, ajitathmini, ajiulize ni nani kamtoa mazoezini. Hakuna kocha mwendawazimu anayeweza kufanya kitendo kama hicho kwa aina ya mchezaji kama Gadiel.
Kuhusu Himid Mao Mkami kutakiwa na Yanga pamoja na timu za Afrika Kusini, Alando ametanabaisha kwamba hakuna ofa yoyote iliyotumwa mezani kwao mpaka sasa.
Awali, Himidi ni mchezaji wa Azam, kapteni wa Azam, yupo Azam. Jambo moja tu, Himidi alipewa ruksa ya kwenda kufanya majaribio Denmark na kila mtu anajua. Alienda akarudi, yeye na wakala wake wanajua nini kinachoendelea, lakini Himidi ni mchezaji wa Azam, karipoti mazoezi Azam, na kwa kuwa alitumika sana kwenye mechi za timu ya taifa, mwalimu aliona ni busara sasa Himidi apate mapumziko maalum, kwa sababu kwenye ligi Himidi amecheza takriban mechi zote, akaja akaunganisha na zile za mechi za timu ya taifa. Kwa hiyo mwalimu alimpa mapumziko ya siku 4. Himidi kesho anarejea mazoezini.
Ni Philip Alando huyo meneja wa Azam FC, mgombea wa nafasi ya ujumbe mkutano mkuu TFF kupitia chama cha wataalamu wa tiba za wanamichezo Tanzania TASMA, Dr. Cosmas Kapinga ameteuliwa kuwa meneja mpya wa timu ya Simba kuchukua nafasi ya Musa Hassan Mgosi aliyehamishiwa kwenye kikosi cha vijana. Kwa mujibu wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba Haji Sunday Manara, amesema mabadiliko hayo yametokana na kikao cha kawaida cha kamati ya utendaji ya Simba iliyokutana hivi karibuni.
Dr. Cosmas Kapinga ndiye meneja mpya wa klabu ya Simba akichukua nafasi ya Musa Hassan Mgosi ambaye anarudi kuwa kocha msaidizi wa kikosi cha vijana cha timu ya Simba sambamba na kuendelea kuwa meneja wa kikosi hicho. Kapinga kwa upande wake ameshawahi kuwa daktari wa timu ya Simba, kitaalamu yeye ni daktari na ana uzoefu wa mambo ya management na ni mwanachama wa Simba, anaijua klabu ya Simba, anajua misingi, tamaduni na nini matarajio yetu kwake yeye.
Baada ya kukubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Orlando Pirates katika mchezo wake wa kwanza wa kirafiki nchini Afrika Kusini, kikosi hicho cha Simba kesho kitajitupa dimbani kucheza mchezo wake wa pili wa kimataifa kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Kesho klabu ya Simba inatarajia kushuka pale Stark Wits University kucheza na Bidvest kwenye mchezo wetu wa mwisho wa maandalizi, na nimezungumza na kocha Omog, amesema ameridhishwa sana na kiwango kilichoonyeshwa jana dhidi ya Orlando pamoja na kupoteza, sababu timu imecheza vizuri na ameanza kupata sasa rhythm na muunganiko wa timu yenyewe. Kwa hiyo ameniambia mpaka baada ya Simba Day atakuwa ameshapata kikosi kamili tayari kwa mechi ya Ngao ya Hisani.
Tumwangazie mfalme wa mbio fupi Usain Bolt, bado anaamini kuwa yeye ndiye binadamu mwenye kasi zaidi duniani, wakati huu akijiandaa kuhitimisha safari yake ya riadha baada ya mashindano ya dunia mjini London. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Usain Bolt, mwanariadha mwenye mafanikio zaidi katika historia ya mashindano hayo rasmi, amethibitisha ataachana na riadha baada ya mbio za dunia IAAF mwaka huu mjini London. Bolt ameshinda medali za dhahabu katika mbio za mita 100, 200 na za kupokezana kijiti kwenye Olympic tatu zilizopita ikiwemo Beijing mwaka 2008, London mwaka 2012 na Rio de Janeiro mwaka 2016. Umaarufu wake wa tatu tatu ulitiwa dosari na mwenzao Nestor Carter wakati wa mbio za kupokezana kijiti za mita 100 zinazoshirikisha timu ya wanariadha wanne baada ya kuthibitika kutumia dawa za kusisimua misuli wakati wa Olympic ya mwaka 2008.
Come on, you guys know if I show up at a championship,
Acheni hizo nyie. Mnapaswa kujua uwepo wangu katika mashindano unamaanisha kuwa najiamini na nipo fiti kwa ajili ya kushindana. Kuwepo kwangu tu, hata kocha wangu mwenyewe anajiamini na anafurahi. Naamini uwezo wangu siku zote kwa sababu najijua nikienda huwa nakuwa tayari kwa ushindi, hivyo najiamini sana kwa asilimia zote 100.
you know what I mean? So I'm fully confident, 100%.
Usain Bolt anaachana na riadha, lakini anaamini rekodi alizoziweka hazitokuja kuvunjwa na mwanariadha yoyote ulimwenguni kwa kuwa katika kizazi cha sasa hakuna aliye bora zaidi yake.
I hope not. So no, I think no athlete will ever wish their world record was ever to broken in their lifetime, you know what I mean?
Natumai haitakuwa hivyo, na nafikiri hakuna mwanariadha anayeomba rekodi yake ivunjwe.
I don't want to see it go.
Nafikiri unaelewa ninachomaanisha.
I want to brag to my kids when they're 15 or 20, say, look, you see, I'm still the best, you know what I mean?
Sitaki kuona sifa yangu ikiondoka, nataka nijisifie kwa watoto wangu watakapofikia umri wa miaka 15 au 20, niwaambie, mnaona mimi bado ni bora.
So hopefully not in their lifetime, you know what I mean? I don't want to see it go.
Hivyo bila shaka naamini hakuna atakayeivunja rekodi yangu.
I want to brag to my kids when they're 15 or 20, say, look, you see, I'm still the best, you know what I mean? So hopefully not.
Mjamaika huyo pia amewahi kushinda medali 11 za dhahabu katika mashindano ya dunia mwaka 2009, 2013 na 2015, lakini pia ana kumbukumbu ya kuikosa medali yake ya nne mwaka 2011 baada ya kuondolewa kwenye mashindano.
I want to be remembered among the great athletes in the world.
Is a shining example of the best that we can be.
Anaamini bado yeye ni bora na ataendelea kuwa bora. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tarejea hivi punde.
Refreshing Uhai Drinking Water kutoka Azam.
He holds the national record for the Bahamas for 200, but not for 400. Well, Zambia in lane 3 has had a fabulous run. She stays clear of the rest of the field, but a couple of meters down on Miller Reebok. The Olympic.
Hapa hapa ZBC2, wema unaoendelea.
Karibu tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania Boniface Wambura yameelezea umuhimu wa timu, wachezaji, makocha na viongozi kufuata kanuni wakati wa mechi za Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara inayotaraji kuanza mwishoni mwa mwezi huu. Wambura ameyasema hayo kufuatia kamati ya utendaji ya TFF iliyokutana Julai 30 mwaka huu katika ukumbi wa hostel za TFF zilizopo uwanja wa Karume Ilala jijini Dar es Salaam kufanya mabadiliko ya kanuni za Ligi Kuu.
Matangazo ya television anataka labda apate picha kwa ajili ya wachezaji, anataka interview kwa ajili ya wachezaji. Kwa hiyo anakosa ule ushirikiano. Kwa hiyo tukasema ili kuhakikisha anapata ushirikiano na klabu wajue kwamba hili swala ni la lazima.
Tukombe radhi kutokana na matatizo hayo ya kiufundi, lakini nikwambie katika mabadiliko hayo kanuni ya 14 kifungu cha 48 inasema club ina wajibu wa kushirikiana na mdhamini wa matangazo ya televisheni ikiwemo kupata picha za wachezaji na benchi la ufundi kwa ajili ya maandalizi ya mechi zao. Na kanuni ya 14 kifungu cha 49 inasema TFF na Bodi ya Ligi Tanzania itachukua hatua kwa ukiukwaji wa aina yoyote wa taratibu za mchezo kama zilivyoainishwa kwenye kanuni ya 14 kwa kutoa onyo kali au kalipio ama kutoza fine kuanzia shilingi 200,000 hadi milioni 3 au kufungia michezo isiyozidi 3 na huenda pia kipindi ambacho pia kisizidi miezi 3 kwa mchezaji au kiongozi na timu kwa ujumla. Wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara, kampuni ya Vodacom Tanzania, kesho itakabidhi vifaa vya michezo ikiwemo jezi kwa timu 16 zinazoshiriki VPL msimu mpya 2017-2018 ambao rasmi utaanza kunguruma Agosti 26 mwaka huu. Huu ni utaratibu wa kawaida wa kila mwaka kwa mujibu wa mkataba wa udhamini, na kwa mwaka huu inategemewa kuwepo na ongezeko la gharama za jumla kutoka shilingi milioni 514,208,400 za msimu uliopita. Lakini katika hatua nyingine, shirikisho la soka nchini TFF limevikumbusha vilabu kukamilisha usajili kwa mfumo wa mtandao kabla ya dirisha la usajili kufungwa Jumapili ya Agosti 6 mwaka huu. TFF imesisitiza kuwa hakuna mchezaji atakayeruhusiwa kushiriki VPL ligi daraja la kwanza na la pili kama hana leseni, na baadhi ya vigezo vya leseni ni kwamba ni lazima ijazwe fomu ya utimamu wa afya, bima ya matibabu kwa wachezaji, barua ya uhamisho pamoja na hati ya uhamisho wa kimataifa kwa wachezaji wa kigeni. Tuangazie taarifa nyingine. Zikiwa zimesalia siku mbili za kufanyika kwa mbio za magari za Oryx Rally ya Tanzania ARC, timu ya Racing Show imefanya ziara kwenye gereji kujua maandalizi ya madereva yanavyokwenda. Captain Michael Malue na taarifa kamili.
Zikiwa zimebakia siku takriban mbili kuelekea katika mashindano ya ARC mzunguko wa tano, ligi hii kubwa kabisa, ambapo hapa tutakuja kuona NRC ambao nayo itakuwa ni mzunguko wa tano kwa hapa nyumbani. Madereva hapa nyumbani watakuwa kichuana vilivyo kabisa kuhakikisha atapatikana bingwa wa Tanzania atakuwa anajiongezea point. Lakini pia wapo madereva ambao wanacheza katika ile ARC ambao ni mzunguko wa tano. Tumeweza kuona madereva wakiwa wameingia kutoka nje ya nchi, kutoka Zambia, kutoka Kenya, lakini vile vile kutoka Uganda. Kwa hapa nyumbani vile vile madereva wamejiandaa vilivyo kuhakikisha wanashindana katika Section za siku mbili. Tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya madereva wa ndani na hiki ndicho ambacho wamekizungumzia kuhusiana na maandalizi yao katika mashindano haya.
Kwa kweli mpaka sasa hivi gari yangu ni mpya, nimefanya naye rali mbili, nadhani wewe mwenyewe Mike umeshuhudia. Gari ambaye naona kweli kwa kweli imeniridhisha na nimefurahi zaidi Skoda inakuja. Kwa hiyo mwisho wa rali tutajua ipi bora, Skoda au gari yangu.
Important kwangu nicheze, ikuwe usalama na ni enjoy bas, lakini Watanzania safari hii watachapwa, ngoja uone.
Na ndio maana nimewapa nguvu Ahmed na Mila waelewe kama ile gari sio ya zamani tena, ile gari inashindana na top 3 tutakuwa pamoja inshallah.
Watu wengi wameandaa vizuri sana na hata sisi tumeandaa, sisi strategy yetu tutajaribu kusukuma upande wetu on our side, tunaenda kwa ajili ya kuwin for us.
Kwa hiyo ARC tumeipanga vizuri sana, yani tunaenda na nguvu zote, gari iko safi kabisa na nategemea tunashinda.
Gari kwa kweli ipo kwenye hali nzuri, tumeiandaa vizuri, nimetest gari na niko confident na gari na mimi mwenyewe niko confident kama mimi. Kwa hiyo mimi matumaini yangu kwa reli hii ni kumaliza kwanza.
Target yetu kwa sababu ni rali ya kwanza na hii gari, na kwa sababu tumepewa target na sponsor wetu Maji Bora, anataka, amesema at least top 7, na hiyo target tunavyojua wenyewe tu itakuwa ni rahisi kufika.
Gari 27 zitakuwa zikichuana katika section 8 kwa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, na siku ya Alhamis basi tutakuja kuona madereva wakiwa wanakagua njia hizo, na kila navigator atakuwa akiandika pace note kulingana na jinsi anavyoelewana na dereva wake. Lakini yote 9 10 umeweza kuwasikiliza madereva kila mmoja akijinadi, na tumeweza kusikia wenyewe nini ambacho wanategemea katika mashindano ya mbio za magari. Mimi naitwa Captain Michael Malue wa Azam Sports.
Shukran sana Captain Michael Malue. Mwenyekiti wa tawi la Simba la Mpira Pesa Ustadh Masudi Hassan amesema mgogoro unaofukuta kwenye klabu ya Simba kati ya kamati ya utendaji na baraza la wadhamini unawagawa wanachama badala ya kuwaweka pamoja.
Timu iko katika maandalizi, lakini Simba ina mgogoro. Bodi ya wadhamini wanasema 1 2 3, hatujui, hatukubali, hatuungi mkono. Kamati ya utendaji nasema sisi tunasonga mbele, tunakwenda, tunaendelea, tunakwenda kwenye mkutano. Kwa hiyo wanachama tunakuwa katikati. Na kazi za matawi ni kushauri uongozi. Nafikiri mimi nikiwa ni mmoja wa viongozi wa matawi, na kazi za matawi kwa mujibu wa katiba ni kushauri tu uongozi. Mimi ni washauri kupitia Azam TV. Wakae na bodi ya wadhamini, wayamalize, tusonge mbele. Kuna mambo ya mikutano, si mkutano tu. Kuna mambo ya kucheza mpira, si mpira tu. Kuna mambo kuleta umoja na mshikamano katika mambo mengine mbalimbali yaweze kufanyika.
Tuelekee kwa watani wao wa jadi Yanga ambao yenyewe imeibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Moro Kids katika mchezo wa kirafiki uliofanyika uwanja wa Seminari Morogoro asubuhi ya leo. Katika mchezo huo washambuliaji Mzimbabwe Donald Ngoma alifunga mabao mawili, Mrundi Amisi Tambwe yeye amefunga goli moja pamoja na viungo Rafael Daudi na Yusuf Mhilu nao pia kila mmoja akifunga bao moja. Lakini kwa wachezaji wote ambao wapo kambini na Yanga katika eneo la 88 mjini Morogoro, wenyewe walipewa nafasi ya kucheza mechi hiyo kasoro kiungo mshambuliaji Mzambia Obrey Chirwa na winga mzawa Geoffrey Mwashiuya ambao bado ni majeruhi. Baada ya mechi hiyo, Yanga inatarajiwa kushuka tena dimbani Jumamosi wiki hii kucheza na Singida United uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Uganda maarufu kama The Cranes, Milutin Sredojevic Micho amewapongeza wasaidizi wake Moses Basena na Fred Kajoba kwa kuteuliwa kusimamia timu hiyo wakati huu inakabiliwa na kibarua cha kuwania kufuzu fainali zijazo za mataifa bingwa Afrika. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Micho ameandika pongezi zake akiwajumuisha Ronald Ivan pamoja na Crispus ambao wanaanza maisha mapya bila ya uwepo wake, lakini pia hakusita kuonesha mapenzi yake kwa The Cranes akiahidi kuendelea kuiombea dua njema timu nzima kwa ujumla. Mserbia huyo ambaye anahusishwa na taarifa za kutaka kujiunga na Orlando Pirates ya Afrika Kusini, inaaminika kuwa bado hajasaini mkataba na timu yoyote kwa sasa, akisubiri kufanya maamuzi sahihi pindi wakati muafaka utakapowadia. Weekend iliyopita Micho aliachana na Uganda kwa madai ya malimbikizo ya mshahara takriban dola za Kimarekani 54,000, na tayari uongozi wa chama cha soka cha Uganda FUFA umemtangaza kocha wa zamani wa Simba Moses Basena pamoja na Fred Kajoba kushika nafasi hiyo.
Tuangazie taarifa nyingine katika Mshike Mshike Viwanjani, ambapo nikwambie chama cha soka wilaya ya Nyamagana NDFA mjini Mwanza kimeandaa mashindano maalum yatakayoshirikisha timu za mkoani humo kuanzia Agosti 8 mwaka huu ili kuzipa matayarisho kabla ya kuanza kwa ligi kuu na ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Innocent Alois anakuja na taarifa kamili.
Akitokea Real Madrid mwezi uliopita.
Imeelezwa kuwa huu ni mpango kabambe wa chama cha soka wilaya Nyamagana unaolenga kupima makali ya timu za mkoa wa Mwanza kupitia ligi ndogo itakayoshirikisha timu nne ikiwepo Mbao FC inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara pamoja na Pamba, Toto Africa na Alliance zinazoshiriki ligi daraja la kwanza.
Kwa hiyo tuliona kwamba ni vema hizi timu tukaziweka at least kila moja ikaweza kupata michezo lau hata miwili kwa uchache, ili iweze kujiweka katika hali nzuri ya kuona kwamba usajili wake uko vipi, na je, wale waliowapa nafasi wapo kwenye utimamu mzuri na kile ambacho mwalimu anakitarajia anakipata, au kipi ambacho bado hajakipata na aendelee na kipi.
Dadi Gilbert ni katibu mkuu wa chama cha soka wilaya Nyamagana, amesema mashindano hayo ni fursa pekee kwa wadau wa soka kubaini changamoto za timu zao ili waweze kutoa michango yao itakayosaidia kuzijenga timu hizo.
Wadau wa mpira wataona mwelekeo halisi wa timu zao ni vipi zimejiandaa, na wataweza kutoa ushauri kama utahitajika ya kwamba kipi kifanyike ili waweze kujikarabati mapema kabla hawajaanza kucheza ligi.
Timu inayoonekana kuwa na usongo na michuano hiyo ya kujiweka sawa ni pamoja na Alliance Sports Club iliyoanza mazoezi kwenye uwanja wa Nyamagana utakaochezwa ligi hiyo.
Maandalizi mazuri, sasa hizi tunakuwa tunafanya mazoezi kwenye uwanja hapa Nyamagana. Kwa hiyo uwepo kwa sasa hivi kwenye uwanja huu kwa ajili ya kwa maandalizi utatusaidia na utasaidia kuwajenga wachezaji wetu.
Aidha, licha ya baadhi ya viongozi wa timu zitakazoshiriki kuona kuwa taarifa za kuwepo kwa ligi hiyo zimechelewa na kuharibu utaratibu wa mazoezi, wamesema ligi hiyo ni muhimu kwa ustawi wa timu zao kabla ya kuanza kwa ligi kuu na ile ya daraja la kwanza.
Walikuwa wanatakiwa wawasiliane na timu mapema, wajue ratiba zao za mazoezi. Sisi imelazimika kuvunja programu ya kwetu ili tujiandae na michuano hii.
Kuna siri kubwa sana katika kucheza hizi mechi, kwa maana ligi ndogo ama hizi pre-season mechi ni kitu muhimu, na ndio maana sisi tuliopokea mwaliko tulikubali na tuliafiki kwamba tutashiriki mashindano haya.
Nadhani chama cha soka wilaya Nyamagana wamefanya kitu ambacho pengine kilipaswa kufanywa na viongozi wa juu hasa MZFA, lakini kwa upande wao wamejitahidi sana. Nadhani itatujenga kuhakikisha kwamba pengine tunarekebisha makosa ambayo yataonekana katika ligi hiyo ndogo ambayo inatarajia kuanza kwa hapo Agosti 8 mwaka huu.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Shukrani sana kwa wadhamini wangu Maji ya Uhai, lakini asante pia kwa wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, siku mwema.
Mshike Mshike kimeletwa kwenu kwa udhamini wa maji ya kunywa ya Uhai. Maji ni uhai.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.